Bana, ni mwendelezo wa kile ambacho kinaendelea sasa hivi kwa maisha ya wasanii mbalimbali hapa kwetu nchini. Mzungumzia Tanzania, hapa namzungumzia Nasibu Abdul Diamond kama ulivyoona hapo, lakini bata bado linaendelea. Utakumbuka last time pia habari ambayo tulikusogezea hapa kutoka kwa ndugu yetu Nasibu Abdul Diamond akiwa Dubai kule, akiwa anakula bata la hapa na pale, lakini kwa time hii hapa tumeona pia anazidi kuendelea kula bata katika maeneo mbalimbali nchini au akiwa zake Dubai kule. Lakini pia wakati anaendelea kula bata na ishu nyingine kama hizo, utakumbuka bana, kwa siku ya jana ubalozi wa Marekani nchini Tanzania umeweza kucheza au kuna video ambayo ilikuwa ina trend ambayo ilikuwa inaonyesha ubalozi wa Marekani nchini Tanzania wakiwa wanacheza ngoma yake ya Komasava ambayo mpaka kwa time hii inazidi kufanya vizuri zaidi kwenye digital platform mbalimbali. Lakini licha ya mtandao sasa hivi, nyuma kidogo ulikuwa una shida, lakini kwa sasa hivi kidogo umeshakaa sawa ulivyokuwa unasumbua, lakini watu mbalimbali hawakuacha kuendelea kufanya hivyo, kuweza kuendelea kutazama kazi zao mbalimbali, sio tu za Diamond lakini pia na za wasanii mbalimbali hapa kwetu nchini. Sasa takumbuka pia Harmonize CEO wa Konde Gang, namzungumzia Jeshi hapa, Bakhresa mwenyewe bana, naye pia amepata kuachia ngoma yake inaitwa Disconnect, ambayo ni bonge moja ya ngoma. Kiukweli mimi binafsi nimeisikiliza vizuri, sio chini ya mara mbili, nimeisikiliza sana zaidi ya mara mbili. Ni bonge moja ya nyimbo. Utakumbuka kwa sasa hivi kwenye mtandao wa YouTube na mitandao mbalimbali ya kuuzia mziki inazidi kufanya vizuri zaidi. Iko tunajua kwa sasa hivi ni moja kati ya nyimbo ambazo zinapakuliwa sana kama unavyoona hapo. Ya kwanza kabisa ambayo inatazamwa zaidi kwa muda mfupi ambayo Harmonize amemshirikisha Marioo inaitwa Disconnect kama unavyoona hapo. Kuna hiyo ya Disconnect ya kwake Harmonize, kuna ya Raha ya Zuchu pamoja na Nasibu Abdul Diamond ambaye ni mpenzi wake, kuna ya Na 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 featuring Marioo Willy Paul, hiyo ngoma inaitwa Na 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 ya kwake Marioo akiwa na Willy Paul, lakini ya kwake pia Bella Kombo Mungu Mmoja itakuwa inatazamwa zaidi. Lakini pia ya tano ni ya kwake Nasibu Abdul Komasava, si ndio, kama unavyoona hapo. Lakini hiyo post ambayo unaiona hapo imepostiwa na Konde Gang, lakini pia Harmonize pia akaja akashare kwenye Insta story yake akasema kwa hapo chini akaandika, wazee wa YouTube huko mtandao unasumbua ila utakaa sawa, msijali. Sasa hivi utakumbuka mtandao umesharejea kwa asilimia 80, bado matengenezo, marekebisho ya hapa na pale yanaendelea. Kwa hiyo hayo ndo makubwa zaidi ambayo yanaendelea sasa hivi kwa wasanii wetu hapa kwetu nchini. Harmonize pia ameachilia ngoma yake akiwa na Marioo inaitwa Disconnect, lakini Diamond pia anaendelea kupush mzigo wake, kupush ngoma yake ambayo mpaka sasa hivi inafanya vizuri. Komasava kwa sasa hivi mimi binafsi inaimbwa kama wimbo wa taifa. Kila sehemu ukipita, sio kwetu hapa tu nchini, lakini ukipita Kenya, ukienda South Africa, ukienda Nigeria, ukienda Dubai, ukienda sijui Marekani, ukienda sehemu kote duniani bana, inachezwa ngoma ya Komasava tu. Ni moja kati ya ngoma ambayo kiukweli binafsi imeenda sana na imekuwa hit song sana, na tunajua Diamond hajoko kuangusha watu, kuangusha mashabiki wake, lakini tuone mwisho wa ngoma hii itakuwaje, kwa sababu tunaona hii ni hit song, lakini utakumbuka yeye mwenyewe alishirikishwa pia kwenye ngoma ya Kibango ya kwake Lava Lava, aliweza kushirikishwa, lakini wengi wakawa na jaji sijui kwa nini amempandishia ngoma na nini na nini, lakini sisi hatujali hilo. Tunachokihitaji pia ni mziki mzuri. Wa kusikiliza Kibango atasikiliza Kibango, wa kusikiliza Disconnect atasikiliza Disconnect, lakini wa kusikiliza pia Komasava kwake mwenyewe mtu mzima Diamond pia na yeye atasikiliza. Kubwa zaidi, mtazamaji wa BM Mbasha TV, hakikisha kwamba una subscribe channel yetu ya BM Mbasha TV ili kuendelea kupata taarifa na habari mbalimbali kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Unaweza ukacheki hivyo kwenye mitandao yetu wa YouTube tunatumia BM Mbasha TV, lakini kwenye Instagram yetu pamoja na Facebook page yetu tunatumia BM Mbasha. Kumbuka Instagram ukitufollow na sisi pia tunakushow love na sisi tunakufollow.